Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tunakushukuruni kwa ikramu na alivyotanguliza Sheikh Isa. Mimi naitwa Al-Khidri Yusuf Seve, ni mmoja wa wanafunzi wake Sheikh Nasru Bachu karibu miaka mitatu minne kabla hajafa, lakini nilikuwa nimeondoka kwenda masomoni. Ni muhitimu wa chuo kikuu Sudan, International University of Africa, na sasa hivi ni imamu miongoni mwa maimamu wa jijini Dar es Salaam, nikiwa ni mjumbe wa baraza la Waislamu BAKWATA ngazi ya kata. Mimi ni imamu kitongoji kimoja chaitwa Kaza Moyo, jirani na hospitali ya Mloganzila, hiyo hospitali ya rufaa ya Mloganzila. Pana misikiti miwili, mmoja ukiwepo wa kwetu iliyo jirani na hospitali hiyo. Tumeamua kufanya ziara insha Allah kadri atavyotuwezesha Allah, Tanzania nzima tutakuwa tukienda hivi hivi, twaenda kwa gharama zetu, twalala kwa gharama zetu, twanywa na kula kwa gharama zetu. Hatuuzi CD hata kama mnatuona tunapiga picha. Hizi tu zinawekwa mtandaoni, mwenye kuzitaka anazifuata huko. Ni miongoni mwa maduati wa kitambo. Mimi nimeanza dawa nikiwa nipo chuoni, waliowahi kupitia huko wananijua, na wengine wametoka jijini hapa kuja huko. Sijauzapo hata mkanda wangu mmoja, na wanafunzi nasomesha, sijamuombapo mwanafunzi hata shilingi moja malipo ya ada, zaidi ya kumweleza andae vifaa vyake. Hatukujulikana sababu sio wauzaji wa CD. Ili ujulikane ziuzwe CD. Ni marufuku za kwangu kuuzwa, zimeandikwa mitandaoni, hairuhusiwi kuuzwa. Kwa hiyo mtu akienda akaichukua kataka kuiban au maandishi yatadhihiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma rasuluhu. Baada ya kumtuma rasuluhu akafikisha ujumbe, na rasuluhu akaacha salam, balighu anni walau aya. Ndicho tunachokifanya, na tuwajulie Waislamu hali Uislamu unaendaje huko waliko. Hii wake ya michango maduati kuchangisha au kuja kuuza CD, kwa kweli hatukujua kwamba mpaka huku wanafika tulionao jijini. Allah tusamehe na wasamehe wao, na kuna haja tukabadilisha hali, lakini sikuja na hayo ya maduati kwa hapa jijini, ila nimehisi kwamba kuna haja tuandae kitu kuhusiana na dawa ili tutoe dira. Dawa sio kuuza CD na dawa na nini, na walio wengi maskini shule pia hawakwenda, zaidi tu akupanga tu muda. Akaja kwa Sheikh Isa, Sheikh Isa akampitisha hadithi mbili tatu kwa mjibu wa kile anachokilenga yeye Sheikh Isa, bila kujua kwamba huyu ana lengo fulani. Likuli da'in dawa, anakuja kwa Sheikh Isa aje amfundishe hadithi, kishapikwa vizuri na Sheikh Isa, anachomoka ndo anaondoka nayo kwenda kuuzia madawa. Akiomba fursa, likuli da'in dawa, basi huyo huyo anauza. Hatuna lengo hilo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa dini, dini hii imekuja kuwakomboa wanyonge. Tulianza taasisi ya hili tunalolizungumza hapa, msikiti wa Kingo tumeliasisi pale, msikiti mkuu wa jijini hapa, tulikuwa dhuhuri na laasiri, kwamba Uislamu umekuja kuwakomboa wanyonge, na wanyonge wenyewe walikuwa ni aina mbili. Kwa sifa tu walizonazo wakajikuta ni wanyonge. Mtu kwa kuwa ni mtumwa akanyimwa haki, mtu kwa ni mwanamke kanyimwa haki. Hii ndio dira ambayo tutaongelea Katika ziara yetu ya hapa Morogoro, ila tutaanza pointi ya mwanamke ndio tulioanza nayo kule. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ila akhir al-aya, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Aya hii imekuwa ikitumiwa vibaya na Waislamu wenyewe, pia ikitumiwa vibaya na waliokuwa sio Waislamu. Na kuna kasumba kadhaa kwamba Uislamu umekuja kumdidimiza mwanamke, na kuna harakati nyingi tu za mwanamke kukombolewa. Zipo nyingine zipo sahihi na nyingine hazipo sahihi. Moja ya harakati za kumkomboa mwanamke zilizo sahihi, dini inazikubali, kumtua mwanamke ndoo kichwani, ni harakati ipo sahihi, mwanamke tumtue ndoo kichwani. Na kuna harakati nyingine visingizio kwamba anakombolewa mwanamke, na dini yetu huwa inapandikizwa mambo na kudai kwamba Uislamu ni moja ya harakati zinazomkandamiza mwanamke. Tumeasisi jana tukajaribu kuashiria ni vipi Uislamu ulimkomboa mwanamke, na hivi leo tukiwa na nyinyi tunazungumzia haki za mwanamke, baadhi, sio zote. Wakati mwanamke azaliwa, kipindi hicho alikuwa akizikwa yu hai. Kipindi hicho hicho mwanamke alikuwa harithi. Kipindi hicho hicho mwanamke alikuwa anauzwa kama bidhaa. Kipindi hicho hicho almuradi mwanamke alikuwa ni duni, kiumbe duni, na hali ya kuwa mwanamke huyu huyu anayeonekana ndiyo duni na kufahamika ndiyo duni katika jamii husika, ndiye kiwanda cha kuwazaa hao wanaomdhalilisha. Maana wanaomdhalilisha walizaliwa na mwanamke, asingekuweko mwanamke wasingezaliwa. Tumeshaanza, atayetaka kufuatilia dira ni kuanzia kule, zote tumeshazifikisha internet. Rasuli aliwaambia, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu wa zama hizo kuwahusu wanawake, akasema walahunna mithlu ma alayhinna bil ma'ruf, kuhusiana na hawa wanawake wanazo haki zao zinazolingana na wajibu ulio juu yao, lakini wajibu wenyewe na haki zenyewe kwa wema. Yani dini yamtambua mwanamke kabisa kwamba mwanamke na mwanamme wote wamelingana sawa, ingawa dini imeweka daraja la majukumu kwa mjibu wa Allah alivyomuumba mwanamke. Yeye kaumbwa hana nguvu, basi na afanye kazi ambazo ni laini, na mwanamme kaumbwa hana nguvu, na afanye kazi japo za kunyanyua matofali. Kwa hiyo aya inatukumbusha kwamba kina mama na wao wanazo haki kama walivyokuwa na wajibu. Wewe baba wahitaji mama mkeo akuheshimu nyumbani, akusimamie katika hili na lile, akitekeleza wajibu wako. Hakuna anayelisahau hili. Vivyo hivyo kina mama nao wana haki ambazo haki hizo ni wajibu kutoka kwangu mimi nimfanyie mwanao, nikiwa mimi ndio mmewe, kutoka kwangu mimi nimfanyie mama yangu, ikiwa yeye ndio aliyenizaa, kutoka kwangu mimi kumfanyia mwanangu niliyemzaa mimi wa kike. Kwa hiyo kuumbwa mwanamke siyo sababu ya kuonekana duni ndani ya jamii ya Kiislamu. Utekelezaji uliokuwa sio sahihi unaofanyika na baadhi ya Waislamu Baadhi ya waumini wa dini hii umepelekea kasumba zichukuliwe kwa matendo yao ambayo kwamba sio dini ndio iliyowaamuru, wameyafanya ya kuyafanya kwa fikra zao binafsi, imeonekana dini ni dhalili. Kwa hiyo ujumbe huu tulikuja nao kupiga brush na kuwakumbusha wale waliokuwa wanazitambua hizi haki kwamba zipo na wanazifanyia kazi. Vivyo hivyo kuwakumbusha waliokuwa wamezisahau, tuwajuze kwamba haki hizi zipo, na wasiokuwa Waislamu watambue kwamba Uislamu ndio chombo cha mwanzo kilichomtetea mwanamke. Wakati mwanamke azikwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwakumbusha Waislamu na waliokuwa sio Waislamu zama zake, akawaeleza innama nisau, hakika wanawake, shakikatu rijal, hakika hawa wanawake wanaozikwa wakiwa hai, hawa ni pacha wa wanawake, wa wanaume kwa haki. Wanayo haki ya kuishi kama wanavyoishi watu wengine, wanao haki ya kuheshimiwa kama wanavyoheshimiwa wanawake. Akaendelea akasema, istausu bin nisai khairan, wahusieni watu mwendako kuhusu wanawake kwamba wanawake wafanyiwe heri, wafanyiwe wema. Unaye jirani yako, na jirani yako wa mwanzo ni baba aliyekuzaa. Jirani yako wa mwanzo ndio ndugu yako anayekulea. Muhusie kuhusiana na haki za kina mama. Istausu bin nisai khairan, maana mwanamke ana daraja tatu: au atakuwa kwako ni mama, au atakuwa kwako ni mke, au atakuwa kwako ni mwana. Hivyo kwa hali yoyote utayemuona kati ya hawa wanawake afanyiwa hili na lile, mkumbushe mtendaji wakati mwanamke afanyiwa yale. Na kwa hali yoyote utaona mwanamke kasahaulika, basi wakumbushe waliomsahau mwanamama huyu, ili mwanamke apate haki alizopewa na Mola wake. Istausu bin nisai khairan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kutoa utukufu wa wanawake, kuumbwa kwao na fadhila zao kuweko duniani, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man butuliya min hadhihi albanat min shay'in kunna lahu sitrun minan nar, yeyote atakayewazaa wanawake katika kizazi chake, na yeyote atakayewalea wanawake katika wale anaowalea hata kama hakuwazaa, na yeyote atakayewaoa wanawake kama kawaoa zaidi ya mmoja, akitihaniwa kuwapitia hawa wanawake na akawasimamia katika lile walilotihaniwa, akalisimamia, wakawa wamepata utulivu katika lile walilosimamiwa. Yeye katihaniwa kwa kuwa ndio awalea, yeye katihaniwa kwa kuwa ndio kawazaa wa kike, hakuwanyima haki zao, kazisimamisha. Basi kitendo hiki kitapelekea hawa wanawake kiamani wawe ni hijabu, wawe ni stara kwake yeye kuusogelea moto. Eha, leo mwanamke yupoje ndani ya jamii yetu? Nani kati yetu hapa hajamzaa mwana wa kike? Mimi binafsi ninao watatu, idadi yao kubwa kuliko ya wa kiume niliyowazaa. Ikiwa bado hujamzaa, basi tambua wewe ni mmoja wa watarajiwa watakaozaa watoto wa kike.
Na ikibahatika umetoka bila kuwazaa, basi tambua kuna majirani zako wamezaliwa ni wa kike, japo huyo wa kwako mke aliyekuzalia wa kiume ni mwanamke. Na kama bado hujaoa, aliyekuzaa ni mwanamke. Na kama aliyekuzaa kaondoka dunia, basi tambua jirani anaishi na mwanamke ikiwa hakuzaa wana. Tambua kwamba pana wajibu juu yangu, pana wajibu juu yako. Tuzijue haki za wanawake, halafu tuhusiane kuhusiana na haki za wanawake. Maana tutapohusiana japo kwa kutoa nasaha, ikiwa sisi sio ndio wale wanaotarajiwa kuzisimamia moja kwa moja, tukiwakumbusha wanaotarajiwa kuzisimamia moja kwa moja, kitendo hiki kitapelekea hawa tuliowatetea kiamani wawe ni sitra kwetu kuusogelea moto. Bali mwanamke katika kupandishwa daraja, enzi hizo alikuwa akiolewa, aolewa na mme bila idadi maalum. Mme anaamua tu kuoa 20, 40, na anaacha wakati wowote anaoutaka bila kuulizwa. Dini ikaja ikampandisha daraja ya mwanamke kuweka idadi ya waolewa sio zaidi ya watano mwisho. Baada ya hapo dini kaharamisha talaka zilizokuwa sio za misingi. Moja ya talaka ambazo sio za misingi zama hizo, akioa mtu mke, anapoingia kwenye siku zake za hedhi, anaye mmoja, kwa kuwa yeye uwezo wa kuwalisha zaidi ya mmoja hana, amtaliki huyo amuingiza mwingine, kisa hedhi. Dini ikaje ikaharamisha hata yule mwanamke aliyekosa, kafanya kosa, anastahiki kutalikiwa. Dini imesema haramun mwanamke kupewa talaka akiwa na hedhi. Subiria siku zake zikatike, halafu ndio umtamkie kwamba umeachika leo. Ukifanya hivi dini inakuzuia kabisa, haramu, hata kama kafanya kosa kubwa usimtamkie, subiria tohariki. Baada ya kutoharika ndio unaweza ukamtaliki. Na katika kuwapandisha daraja akina mama wapate haki kama viumbe wengine kutoka katika hali ya unyonge waliokuwa nayo, dini ikawapatia hata haki, imepatia haki ya wao kuvunja ndoa. Kabahatika kuolewa na jana dume, jana dume halijui haki zake. Baada ya kuonya mara ya kwanza, pili, tatu, nne, akaona nimechoka, mwenzangu hana kabisa nia ya kubadilika. Dini nasema mwanamke anayo haki ya kuvunja ndoa. Ataenda kwa kadhi, na kabla ya kufika kwa kadhi ataanza msikitini, msikiti wa Kiamboni kwake. Hapa tulipo ni Kingo. Hivyo kama ataka kuvunja ndoa atamshirikisha Sheikh Ahmad hapa Kingo, mimi na mume wangu kadha kadha kadha, nimechoka, nimeonya. Sheikh Ahmad atamsikiliza, Sheikh Isa atamsikiliza. Baada ya kumsikiliza atatizama, je, tumpeleke ngazi ya kata au abaki kwanza hapa tulitizame. Vivyo hivyo mpaka mwanamke atakomboka na ndoa ambayo kwamba ndoa iliyokuwa hakuiridhia, baada ya kuolewa mambo yakawa ni tofauti na alivyotarajiwa. Dini imempa haki mwanamke kukataa posa inayotokea kwa wazee wake au kwa kaka yake. Olewa na huyu. Dini inasema mwanamke anayo haki ya kusema hapana, namsubiria wa kwangu, au mimi namjua wa kwangu.
lakini sio wa kuletewa. Anayo haki hiyo. Na msisahau kwamba mchezo huu upo pwani. Tukisema pwani ni kuanzia jiji la Morogoro na kurudi huko ufukweni, yote hii ni pwani. Ndoa za bila hiari, dini yazikataza. Kama wewe wataka kumwozesha mwanao na mtu fulani uliyemkubali wewe, mwite mwana, mkinaishe, mpe sababu za msingi kwa nini ukapendelea iwe hivyo, halafu mwachie, mpe fursa akafikirie, halafu ndio ndoa ipite ikiwa ataridhia. Ama mwana akiwa hakuwa tayari, ni haramu kabisa ukamlazimisha mwana aende aolewe na mtu ambaye siye chaguo lake na mtu ambaye hakumridhia. Na hii ni moja ya sababu zinazopelekea ndoa zife. Tumekuja kwa lengo la kutaka kuonesha moja ya mambo ambayo Uislamu umefanywa, lakini wajanja wanaendelea kuupaka Uislamu doa kutokana na matendo ya baadhi ya watu waliomo ndani ya dini hii, vinakuwa ni visingizio kwamba Uislamu, Uislamu, badala ya kusemwa mtu fulani wasemwa Uislamu. Na mambo haya hayakuzungumzwa mara kwa mara, kama yamezungumzwa ni mara chache, na hiyo mara chache na kaa miaka hayakuzungumzwa kama yanavyokuwa yanazungumzwa mambo mengine yote yaliyozoeleka ndani ya jamii, kiasi kana kwamba hayatambuliki. Kwa hiyo tumo katika kukumbusha, kuchukua mkondo wa wale waliotutangulia kuyazungumzia haya. Hizi ni baadhi ya haki za kina mama. Haki zipo nyingi, hatuwezi tukazimaliza. Tumo tu kuzilenga zile ambazo kwamba haraka haraka ndizo ambazo zinazotumiwa kwa kutiwa doa Waislamu na kutiwa doa dini ya Kiislamu. Na pia jana tulijaribu kuziashiria daraja la mwanamke, wapi alikofikia kwa daraja kumuinua kutoka hali ya kuzikwa yu hai akafika hata katika daraja la kutoa ushauri katika mambo ya dola. Tulizungumza jana zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tena katika hali ya vita, vita vinataka kupamba moto, wanawake walitoa maoni yao na maoni yao yakavunja vita. Istausu bin nisa'i khairan. Allah subhanahu wa ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanujziyannahu hayatan tayyiba walanujziyannahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Aya hii yaonesha wazi kwamba hakuna tofauti kwa makadirio na heshima baina ya mke na mme. Ama aya arrijalu kawamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, haijamaanisha kwamba mwanamke anyanyaswe. Hapana, ni wasimamizi wa wanawake katika yale wasiyoyaweza wanawake. Ama yale wanayoyaweza wanawake, wanawake watajisimamia wenyewe. Moja ya mambo wanaoyaweza wanawake ni swala la malezi. Yeye mwanamke ndo atakuwa top. Ikiwa tumeenda katika kituo cha malezi au twazungumzia mambo ya malezi, atayekuwa top, atayekuwa kawamu, atayesimamia mambo lazima atakuwa mwanamke tu, liahliyatiha, kwa kuwa yeye ndio ahlan lil amri, yeye ndiye mbora katika swala la malezi. Ama swala la ujenzi, Nyanyua tofali, lazima mwanamke atasimamiwa. Hivyo asije katumia aya mtu yeyote kati ya waumini au mtu yeyote kati ya wapotoshaji akatumia aya hii vibaya kwamba Uislamu umekuja na mfumo dume, haki sawa kwa wote kweli, ingawa watu wana daraja tofauti za majukumu. Nani anayesahau kwamba kazini hutokeza mwanamke akawa mkubwa kuliko mwanamume? Ni kwa kuwa tu jukumu alilopewa yeye ndio amefanya, yeye ndio mkuu wa ofisi, na wewe mwanamume ndio tena kadari imekudondokea, wewe ndio unayefyagia. Ni swala la majukumu. Huu ndio ujumbe ambao tuliokuwa nao kwenu nyinyi insha Allahu Taala. Tunasita hapa, tumo katika kukamilisha shina tuliloliweka pale, kubainisha yale ambayo Uislamu umeyafanya katika kubadili mfumo wa dunia. Moja ya mambo haya ni ule mfumo dume walivyokuwa wakimchukulia mwanamke zama hizo. Uislamu kabadili mfumo, ukamleta mwanamke kumtoa daraja la chini kumpeleka daraja la juu. Kati ya haya tuliyoyaongea, ikiwa kuna swali tutalikaribisha na tutalijibu. Hivyo tunakaribisha maswali kabla hatukusita, maana ndio kawaida yetu ilivyo. Kama kuna jambo lolote limekuwa ni tata kwako kutokana na tuliyoongea, uulize swali kabisa, tuondoe utata. Na swali lolote litalozungumzwa nje ya mada, tutasema la yufta wa maliki fil Madina, ni kaida, muongozo. Hakuna fatwa yoyote atayeulizwa mgeni na hali ya kuwa wanajiji wanakiambo wapo. Uliza swali likiwa nje ya mada, tutalipeleka kwa Sheikh Isa. Labda Sheikh Isa aturuhusu kulijibu. Tunakaribisha maswali kama yapo. Namba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.